Yep, karibu katika Uchumi Zoni kubwa. Tunaangalia kampuni zinazofanya biashara za aina mbalimbali nchini zimeshauriwa kuunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kutoa vifaa kinga vya kuzuia ugonjwa huo. Austin Baird, taarifa yake inasomwa na Musa Memba.
Moja ya hitaji muhimu kwa makampuni ya biashara yanayofanya biashara zake nchini ni kuhakikisha yanarudisha sehemu ya faida zake kwa jamii kwa kushiriki katika maendeleo ya eneo wanalofanyia kazi au kutoa misaada mbalimbali. Kufuatia hali ya maambukizi ya korona kuendelea kushika kasi nchini, kampuni ya General Petroleum imekabidhi vifaa mbalimbali vya kujikinga katika manispaa ya Temeke.
Huwaga tuna kawaida hizi, mara nyingi muda wa iftari kuna watu wanakuja tunawasaidia ambao hawana uwezo. Au kama mtu ana document halisi anaumwa anatakiwa afanye operation, kampuni waga inafanya hivyo.
Akipokea misaada hiyo, meya wa manispaa ya Temeke Abdallah Chaulembo amesema msaada huo umekuja katika muda mwafaka ambapo manispaa hiyo inatafuta namna ya kuwapatia vifaa kinga watumishi wake, hasa wale waliopo katika kata na vitongoji.
Wao wamelenga kwa watu wa chini zaidi, na ndio kama mvona tumeanza na kuwagaia watendaji wa mitaa, watendaji wa kata pamoja na afisa tofauti tofauti, walinzi katika halmashauri ya manispaa Temeke.
Hakuna tiba wala chanjo ya huu ugonjwa. Kwa hiyo cha msingi ndugu zangu ni kukazania kujikinga na ugonjwa, kupunguza misongamano isiyo lazima, na ndio maana kama alivyosema mstahiki meya hapa, itakiwa hata watendaji wa mitaa wawepo kwa ajili ya kupata hizi sanitizer.
Nao baadhi ya watendaji waliopata vifaa hivyo vinavyojumuisha vitakasa mikono, gloves na barakoa wamesema ni vyema kwa wafanyabiashara kutoa michango kwa jamii, kwani jamii hiyo hiyo ndiyo wateja wao.
Hii sanitizer itatusaidia katika kujikinga na hili gonjwa la corona COVID-19. Itatusaidia kwa maana ya kwamba wananchi watakuwa salama sasa.
Mwananchi anapokuwa anakwenda katika ofisi ya serikali ya mtaa au ofisi ya kata, basi anatumia sanitizers hizi au anapewa hizi mask kwa ajili ya kuendelea kujiprotect.
Haya, tuangalie maoni kwa kifupi ambayo ametuandikia kuhusiana na janga la corona hapa nchini kufuatia hasa ongezeko la wagonjwa wapya. Na kwenye akaunti yangu ya Facebook pale niliweza kuandika pia una maoni gani na unashauri nini na unafanya nini. Wapo ambao wametuandikia maoni yao. Wa kwanza ni Revocatus Lucas German. Yeye ameandika, amesema Watanzania tuendelee kujilinda, tufuate taratibu zote zinazotakiwa ikiwemo kunawa mikono, kuepuka misongamano isiyo rasmi, na hii elimu iendelee kutolewa kila siku ikiwezekana kwa mji kama Mwanza, gari za matangazo zitumike kutoa elimu hii, itasaidia. Habari Clouds. Mwingine ni Khalid wa Kachuru wa Bungu kule Korogwe, Tanga. Huyu hapa ameandika pia kwenye Facebook, anasema binafsi napumzika tu nyumbani, natoka nje kwa sababu ya msingi. Pia huwa nafuatilia ushauri mbalimbali unaotolewa na wataalamu kama vile kunawa na sanitizer na kuepuka kukusanyika pasi na ulazima. Huyo Haridi wa Kachuru Bungu kule. Lakini wa mwisho kutokana na muda wetu hapa, maoni ni mengi, ni David Lugenji, yeye ameandika kimsingi hatua ambayo nachukua ni kuzingatia maelekezo ambayo wataalamu wanatuambia. Nyingine ni naendelea kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuvuka salama na hili tatizo, kwani linatisha kwa sababu dalili zake zimejificha mno, kwani hata ukiwa kwenu. Huyo David Lugenji ndio ameweza kutuandikia maoni yake hapa. Asante kwa maoni yako. Sasa nakupeleka viwanjani na nikiwa naondoka hapa kumpisha Fatma Likwata kutupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa.